Tumepokea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri. Tuliweza kucheza kwenye mpango wa mwalimu. Kilichotokea ni matokeo ambayo upande mmoja tunaweza kusema kuna dhuluma kutokana na goli ambalo likataliwa, lakini upande mwingine ni kukosa bahati kwenye penalty shootout. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumerudi salama, tunaenda kufocus sasa na michezo iliyobaki ya ligi pamoja na FA. Tumefika mahali pazuri kucheza hatua ya robo finali baada ya miaka 25 ni jambo kubwa kwetu. It's a lesson na tunategemea mafunzo hayo tuliyopata tutatumia vizuri msimu ujao na tuende mbali zaidi panapo majaliwa. Mipango sasa hivi kufocus kwenye FA, tunacheza mechi tarehe 10 Dodoma, tuna mchezo tarehe 14 dhidi ya Singida, Fountain Gate Mwanza. Kwa malengo yetu makubwa ni FA pamoja na ligi.
Kuna toleo ambalo limekuwa maarufu kidogo kama
Katika taratibu za kawaida unapokuwa na tukio ambalo hujaridhika nalo na linaweza kuwa tukio la kikanuni, una haki ya kuiandikia CAF katika muda ambao wameupanga. Kwa sisi kama club tumepata ushauri wa eneo letu la idara ya sheria, tumeshafanya kile ambacho kinastahili kufanyika na complaint yetu tumeshaituma CAF tayari. Wana taratibu zao za kufanya kazi. Limitation ya kwetu ya kwamba mnatakiwa mtume hiyo complaint katika muda ambao umepangwa, lakini kwenye utendaji ni wao jinsi gani watakavyokuwa wameamua kufanya. Lakini sisi tumetuma complaint zetu kwa wakati kabisa, tuko ndani ya wakati kutokana na kanuni na sheria za mashindano. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa kukaa chini, kutafakari na kulifanyia kazi jambo letu.
Rais, wanasoka wengi Tanzania wameumizwa na hicho kitendo. Wewe kama rais wa klabu ambayo ndio imejitoa moja kwa moja, kipi ambacho unaweza kuambia Watanzania?
Ni kweli sio tu wa Tanzania, bahati nzuri tournament hii ni Afrika na inatazamwa ulimwenguni mote. Watu wote wameona kitu ambacho kimetokea. Na bahati nzuri siku hizi kuna magoli, kuna VAR, kuna video ambazo zote zinathibitisha kwamba ilikuwa goli. Kwa hiyo maumivu sio tu Tanzania peke yake, yako Afrika nzima na yako ulimwenguni, lakini pia South Africa wamekuwa wenyewe, baadhi ya mashabiki, baadhi ya wapenda mpira, baadhi ya viongozi wamezungumzia situation ile ya goli kukataliwa na kwamba it was unfair kuipeleka mechi ile kuamuliwa na penalty wakati kulikuwa kuna goli la halali, kwa kweli ilikuwa unfair. Na sauti zimesikika, wote tumekuwa mashahidi, sauti kutoka every part of the world. Tumeona watu wa North Africa, South Africa wenyewe, sisi Tanzania, lakini pia Europe. Ni jambo ambalo kwa kweli hakuna mtu amelifurahia. Ukiwa unatafuta fair kwenye football, you cannot accept such situations zitokee.
Na baada ya
Yaani nikikuonyesha simu yangu hapa imejaa messages za kila namna za kuonyesha kwamba hakuna mtu amefurahia ile jambo. Tunapozungumza haki kwenye michezo na vifaa vinavyoongezwa kusupport hizo haki. Kwa mfano unazungumzia VAR, imekuja kwa ajili ya kuokoa dhulma. Unapozungumzia goal line technology, imekuja kwa ajili ya kuokoa mambo kama haya ya kibinadamu. Sasa unapokuwa na hivyo vitu na bado unakosa haki yako, ni jambo ambalo linaumiza sana. Tuna wachezaji ambao wamejitoa kwa nguvu, wamejitoa kwa damu. Kuna watu wamesafiri kutoka hapa kwenda kule kuunga mkono. Unapokutana na situation kama hiyo huwezi kufurahia. Kwa watu wengi sana wamenitumia ujumbe na wengi wamenipa ushauri, tumepokea ushauri na tumefanyia kazi.
Rais, kwa mujibu wa sheria ambayo umetumia kuandika barua, pengine kuna possibility yoyote kama Young Africans anafanikiwa kushinda kwenye hii barua ya kutoa nafasi ya kuendelea na michuano?
Hapana, sina majibu ya maamuzi ya CAF. Tuachie CAF watakachokiamua, sisi tutakipokea, na kama kuna hatua za kukata rufaa zaidi tutazifuata. Asanteni sana, nashukuru sana wanahabari.